عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa amdadnahum bifakihatin wa lahmin mimma yashtahun yatanaza'una fiha ka'san la lahum fiha wala ta'thim wa yatufu 'alayhim ghilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknun wa aqbala ba'dhuhum 'ala ba'dhin yatasaalun qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Watukufu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya tulizosoma ni kuanzia aya 23 katika surati Tur, aliposema Allah wa amdadnahum bifakiha wa lahmin mimma yashtahun, tukawaongezea matunda na nyama za aina mbalimbali, mimma yashtahun, katika vile ambavyo wanavipenda. Aya hii kama tulivyoelezea jana ni tasalsuli ya aya ambazo tulizizungumzia jana katika neema ambazo watapewa watu wa peponi. Allah alitaja baadhi ya neema zake chungu mzima ambazo atawapa watu wa peponi katika vinywaji, vyakula na starehe nyinginezo. Lakini vile vile katika aya hii akazungumzia na matunda na nyama katika vile ambavyo watu hao watakuwa wanavipenda. Hivyo ni vinywaji na matunda ya kawaida, lakini hata mvinyo pia Allah tabaraka wa taala ameufanyia takhsisi kwa watu wa peponi. Anasema yatanazauna fiha ka'san, watapokezana katika pepo hiyo glasi za mvinyo, la lahum fiha, mvinyo ambao hauna upuuzi ndani yake, hausababishi upuuzi ndani yake, wala ta'thimu, wala uleti madhambi. Tofauti na mvinyo wa dunia, mtu anapokunywa tembo ya duniani, basi kwanza yeye ajiona ajua kuliko watu wote, bali ajiona yeye ana nguvu kuliko watu wote, bali hata ufedhuli yeye anajiona ni fedhuli zaidi kuliko mtu yoyote. Lakini ni sababu ya lile tembo alilolinywa linavuruga akili ya mtu, na ndio maana tumekatazwa tusinywe pombe. Hurrimat alaikum, imekuja mambo mengi, lakini Allah tabaraka wa taala asema wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wanakuulizia pombe hii ya dunia, waambie pombe ina madhambi makubwa na ina manufaa, baadhi ya manufaa kwa watu. Mtu akiuza pombe apata pesa, manufaa hayo. Lakini Allah mwisho anasema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, dhambi zinazopatikana katika pombe na kamari Ni kubwa mno kuliko manufaa yanayopatikana katika viwili hivi. Na hii ilikuwa ni mwanzo wa kuharamishwa pombe. Maana pombe wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika, anapewa utume pale Makka, ilikuwa pombe ni kinywaji cha kawaida kwa Waarabu. Waarabu walikuwa walevi sana, bali ilikuwa ni katika desturi zao, na hii iliharamishwa kule Madina wakati huo. Kwa hiyo Allah akataka awatoe kwenye mazoea waliozoea taratibu, awaondoe kidogodogo katika jambo walilozoea, kwa sababu pombe ilikuwa kwenye mishipa ya Waarabu. Watu walikuwa wanakwenda swali mwanzo wa Uislamu wakiwa wamelewa. Allah tabaraka wa taala ndipo alipoteremsha hizi aya kuwajibu wale ambao walikuwa wanataka waulizie, wayasalunaka yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuulizia Muhammad kuhusu pombe na kamari. Qul fihima ithmun kabirun wa manafiu linnas, waambie kuna madhambi makubwa na manufaa kwa watu. Wa ithmu ma akbaru min naf'ihima, lakini dhambi zake ni kubwa kuliko manufaa yake. Kwa hiyo ilivyokuja aya hii kuwaelezea watu kwamba pombe kuna manufaa na kuna dhambi ndani yake, lakini dhambi ni nyingi kuliko manufaa. Kwa mwenye akili afanyeje? Aanze kuacha, ajizoezeshe kuepukana na dhambi. Lakini watu wengine wakafanya hivyo, wengine wakawa wanaendelea kwenda kunywa pombe, wakawa watu wanakunywa pombe, wanakunywa pombe, wanakunywa pombe, wanakwenda swali, wengine wakiwa wamelewa. Allah akaleta aya nyingine ya pili akasema, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi mlioamini msiikaribie swala hali ya kuwa nyinyi mmelewa mpaka myajue yale ambayo mnayasema. Baadhi ya ulama wanasema kuna bwana mmoja aliswalisha baada ya suratul Fatiha, kumbe alikuwa ameshaupiga. Baada ya suratul Fatiha akasoma suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Baada ya kusema la a'budu ma ta'budun, akasema a'budu ma ta'budun, mimi pia naabudu mnavyoviabudu nyinyi kwenye masanamu. Aha, hii si tumeshawaambia mwanzo kwamba hii ina madhambi makubwa, bado ikaja karipio, lakini sio la kukata, likaja karipio la kuwaeleza kwamba mnapokwenda swali vichwa viwe sawa sawa, vichwa vyenu msivizimue, ikawa mwasema ambayo hamyajui. Badala ya la a'budu ma ta'budun wasema a'budu. Ni mambo gani wewe? Watu ikawa sasa wanakunywa pombe muda mrefu kabla ya swala, mpaka ikifikia swala ile andas kwenye kichwa imepungua au imeondoka kabisa. Bali wengine walikuwa wakinywa zaidi baada ya swala ya Isha, ajitwika mwandiko wake yule akaa nao ule mpaka kwenye saa 9 9, au kichwa kimeanza kukaa sawa. Alfajiri ikifika kidogo yuko makini, ikawa watu wako hivyo, wengine wanaenda hivyo. Allah akaona hawa bado, hawa bado, ngojeni wapigie ya mwisho sasa kuwamalizia. Allah akasema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Pombe, kamari, mizimu na mengineyo, hayo yote ni katika matendo ya shetani, jiepusheni navyo, kwani shetani anataka kuwaekea uadui kati yenu nyinyi kupitia pombe na kamari. Au anasema naharamisha kwa sababu shetani anatumia sana kigezo cha pombe na kamari kuwafitinisheni nyinyi na kuwatengenezea uadui. Na ni kweli, sio kweli?
Wewe nenda huko mabao ukaone chupa zinavyorushiwana huko. Wewe nenda kaangalia watu wamecheza kamari walivyokatana visu huko. Ni shetani, na Allah alikataza mambo kama hayo. Kwa hiyo ilivyokuja mwisho akasema fa hal antum muntahun, katika mwisho kabisa silsila aya zilizofuata, basi amwachi. Niliwaeleza mwanzo kwamba madhambi ya pombe na kamari ni makubwa, mkawa mwendelea kunywa. Nikajawaambia ya ayyuhalladhina amanu kwa jina zuri kwamba msiende kwenye swala mkiwa mmelewa, hamjaacha. Sasa namaliza, fahal antum muntahun, basi hamkomi kuacha kunywa pombe na kucheza kamari. Baadhi ya ulamaa wanasema pale Madina, baada ya kushuka aya hii, mitungi ilimwagwa na madeni na madeni ya pombe, mpaka zile pombe zinavyomiminika pale mjini zikatengeneza kama vijifereji fulani, kila mmoja kamwaga mtungi wake, huu ukatoka ni sufuria lake kamwaga nje, yule katoka na nini kamwaga, ikawa inatembea pale kama kuonyesha mvua au kuna kijimto cha pita. Watu waliokuwa wana maji wamezoea kunywa pombe. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameharamisha pombe kwa sababu pombe ni chanzo cha uadui wa shetani kufitinisha mwanadamu kupitia hicho. Lakini vile vile pombe ni katika kitu ambacho kuna muda anapotumia mtu anakuwa yuko mbali, hayuko active na Mola wake. Maana yake kuna wakati wewe utakuwa yani kama uko kuzimu, kama uko duniani, hujui linaloendelea. Na mwanadamu anatakiwa saa yote awe active na Mola wake. Unapotaka kulala uwe una mawasiliano kabla kulala na Mola wako, unamuomba. Unapoamka hivyo hivyo, unapokula hivyo hivyo. Lakini mlevi haya yote mawasiliano yake na Allah anapokuwa amelewa, hawezi kuwa na mawasiliano na Allah tabaraka wa taala. Maana yake wakati mwingi atakuwa yuna shetani, shetani ndio atakuwa amemtawala huyu. Innama yuridu shaitan an yuqia bainakum aladawata walbaghdha fil khamri wal maisir. Shaitani anawatengeneza uadui kati yenu nyinyi na nyinyi, lakini shaitani pia anawatengenezea uadui kupitia pombe na kamari kati yenu nyinyi na Mola wenu mlezi tabaraka wa taala. Kwa hiyo pombe ya dunia haifai kwa sababu sifa zake ni kumchanganya mtu akili. Mtu akwambia, ah, mimi afadhali niwe nalewa bwana ili nipoteze mawazo. Ni kweli wapoteza mawazo, na ni mjinga wewe unapoteza mawazo. Mwanadamu anatakiwa awe na mawazo wakati wowote, kwa sababu hao unaoona wanafanya maendeleo ni mawazo, kwamba mimi nitakaa nyumba ya kupanga mpaka lini? Mimi nitaishi bila mke mpaka lini? Mimi nitakuwa sielewi kuswali mpaka lini? Lazima nitafute mwalimu anifundishe. Hayo ni mawazo. Sasa ukilewa wasema wataka uepukane na mawazo, kweli utakuwa na mawazo, utakuwa jinga jinga mtaani kweli. Kwa hiyo sio kinywaji hicho wala sio starehe. Allah tuepushe na hayo. Lakini pombe la akhera Allah analisifu, anasema yatanazauna fiha kasan, wanapokezana katika hiyo pombe, katika hiyo pepo glasi za pombe. La lahum fiha, pombe ambayo haina maneno ya kipuuzi, sababishi maneno ya kipuuzi, wala ta'thimu, wala haileti mambo yenye kupatisha dhambi. Wayatufu alaihim ghilmanu lahum, na uzungukiwa humo na vijana wao, watumishi wao. Ghilman ni jamu ya ghulam, ghilman ni jamu ya ghulam, imekuja kwa jamu kathra. Tumeelewana? Imekuja kwa jamu ya kathra kwamba hawa vijana kama khadama, kama watumishi kwenye pepo, itakuwa kazi yao ni kuwazungukia wale, kuwahudumia wale watu wa peponi. Kuna akwali nyingi za wanazuoni kuhusu hawa vijana. Wako ambao wanasema hawa ghilman ni auladu mushrikin, ni wale watoto wa washirikina waliokufa wadogo. Allahu alam, ambao Allah tabaraka wa taala atakuwa Amewaweka hivyo kama makhadama wa ahlu janna, na hii ni kauli ya Imamu al-Qurtubi rahimahullah. Wa haulai al-ghilman qila hum auladu al-mushrikin wa hum khadamatu ahli aljanna wa laysa fil jannati nasabun wala haja ila khadama, na peponi hakuna shida wala haja ya mtu kuwa na mtumishi. Walakinahu akhbara biannahum ala ghayati naim, lakini Allah tabaraka wa taala alifundisha hilo ili kuonyesha tu kwamba peponi kuna neema za hali ya juu, za hali ya juu. Lakini kwa ilivyo pepo haikuwa na haja, maana kuhitajia kitu kwa mwenzio ni miongoni mwa shida hizo. Lakini Allah alitaka kuonyesha kwamba kutakuwa na neema na kutakuwa na vijana ambao kazi yao ni kuzunguka zunguka katika pepo hili. Wayatufu alaihim ghilmanu lahum, na watazungukia zungukia vijana wakiwatumikia wao, kaannahum lu'lu'un maknun, kana kwamba wao kwa uzuri, kana kwamba wao ni lulu iliyohifadhika kwenye chaza yake, lulu ambayo iko ndani ya mkebe wake, inapotolewa pale inakuwa iko safi, inapendeza, haina vumbi, haina tatizo lolote, iko safi. Umeelewana eh? Kwa hiyo ndivyo walivyo wale vijana, wakiwa wako safi, wanapendeza, wazuri. Kule kuwaona peke yake ni mvutio, na vile walivyo wanawavutia wale watu wa peponi kuwaangalia na kuzunguka zunguka kwao mle. Kaannahum, kana kwamba wao lu'lu'u maknun, ni lulu ambazo zimehifadhika katika chaza. Wa aqbala ba'dhuhum ala ba'd yatasaalun, na watageukiana baadhi yao kwa baadhi nyingine wakiulizana, watu wa peponi. Maana yake yasalu ba'dhuhum ba'dhan an a'malihim wa ahwalihim fi dunya, wakiulizana hali zao na mambo yao walipokuwa duniani, watakuwa wanaulizana mule mule. Taladdudhan bil hadith, na haya yote ni kwa sababu ya kutaka kupata mazungumzo ya maliwazo, wa i'tirafan bi ni'ma, na vile vile kuzikiri neema za Allah tabaraka wa taala. Ndipo wanapogeukiana na kuulizana wao kwa wao kuhusu habari ya dunia, namna walivyoishi duniani, namna walivyotenda na kutii amri za Mola wao tabaraka wa taala. Qalu, watasema wale wenye kuulizwa, inna kunna qablu, hakika sisi tulikuwa kabla ya hapa, ambayo imekuja dharf mabniun ala dhammi liinqita'ihi min al-idafa, kwa kuwa imeondolewa idafa qablu, ndio maana ikawa ni mabniyun ala dhammi. Lakini kama isingelikuwa hivyo, ingelikuwa ni mabniyun ala fathatin ala dharfiyya, inna kunna qablahu au qabla hadha al-yawm, ingekuwa hivyo. Lakini kwa kuondolewa idhafa mbele yake, hayo maneno yote, ndio maana ikawa mabniyu ala dhamm liinqita'ihi min al-idafa. Taqdiruhu qalu inna kunna qabla al-yawm fi ahlina mushfiqin, sisi tulikuwa kabla ya hapa leo, tulikuwa kwa watu wetu sisi ni wenye kumwogopa Allah sana. Maanake tulipokuwa duniani tulikuwa tukimwogopa sana Allah. Mushfiqina ay wajilin khaifina lirabbina, tukimwogopa Mola wetu sana kabla ya hapa katika hili neno. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, wakageukiana baadhi yao kwa baadhi nyingine wakiulizana, watu wa peponi. Qalu, wakasema wale walioulizwa, inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, Hakika sisi tulikuwa kabla ya hapa katika watu wetu huko mushfiqin, tukiwa ni wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ay inna kunna fi dari dunya khaifina min rabbina, si tulikuwa duniani tukimwogopa sana Mola wetu. Mushfiqina min adhabihi wa iqabihi, tukizihofu adhabu zake. Kwa hiyo ndio maana leo tuko hapa. Famanna Allahu alaina, ndipo alipotuneemesha Allah juu yetu. Wa waqana adhaba samum, na akatukinga sisi na adhabu ya moto wenye kupenya kwenye tundu za mwili. Hadha masamu, hizi tundu humu kwenye mwili hizi zinaitwa masamu kwa lugha ya Kiarabu, na asamu ni ule mvuke wa moto mkali unaokuja ukaingia kwenye mwili, ile inaitwa samu, kwa sababu ule moto ni mkali sana. Hata ukiwa uko wapi kule, basi ule mvuke wake peke yake ni hatari. Hiyo ndio wanaita samu. Famanna Allahu alaina ay fa akramana Allahu bilmaghfira wal janna, Allah akatukirimu sisi juu yetu. Wa wakana adhaba samum ay wa ajarana mimma nakhaf, akatukinga Allah na adhabu ya moto wenye kupenya katika mwili. Tumeelewana eh? Qala al-Fakhr wal ayatu isharatu ila anna ahla al-janna ya'lamuna ma jara alayhim fi dunya. Anasema Shekhe hapa kwamba aya hii inaashiria kwamba watu wa peponi watayajua yale yaliyowapitia katika dunia, wayadhkurunahu, na watayataja na kuambiana. Wakadhalika alkafiru, vile vile kafiri, la yansa ma kana lahu min an-naimi fi dunya, hatoisahau neema aliyokuwa nayo duniani. Fatazdadu ladhatu lmumin, muumini itamuongezea ladha na furaha, haithu yara nafsahu, pale atakapoiona nafsi yake, intakalat min adhiqi ila saa, imetoka kwenye dhiki ya maisha imeenda kwenye neema za maisha, itamuongezea muumini raha. Wa min asijni ila aljanna, na itamuongezea raha muumini kwa sababu atakuwa ametoka kama gerezani alipokuwa duniani. Ad-dunya sijnul mu'min, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dunia ni jela ya mu'min, wal jannatu lilkafir, na janna ni jela ya kafiri. Maana yake atatamani lakini hakuingia. Kwa hiyo waumini watakapokuwa wanakumbushana mambo ya kidunia na wakikumbushana dhiki walizozipata duniani na wakati huo wako peponi kwenye neema, inawaongezea ladha ya maisha ya pale, ukiachia kule kunywa walipopewa bila limit, kula na starehe nyingine, kule kuyakumbuka yale yalikuwa mazito kwao na wakati ule wako kwenye mazuri, itawaongezea raha. Wayazdadu lkafiru alaman, lakini kule kukumbuka duniani kafiri kwamba tulikuwa na maisha yetu mazuri duniani, leo tuko hapa akhera tuna maisha mabaya, kutamwongezea huzuni na machungu ya moyo. Haithu yara nafsahu, pale atakapoiona nafsi yake, intakalat minan naim ila aljahim, imeondoka kwenye neema za dunia imeenda kwenye moto wa akhera, itamuongezea uchungu na kujilaumu zaidi. Famanna Allahu alaina, ndipo Allah alipotuneemesha juu yetu, wa wakana adhaba samum, akatulinda na adhabu ya moto. Kwa nini? Kwa sababu ya yale walioyazungumza, inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Mafhumu almukhalafa, maana yake wao duniani wangelikuwa hawamuogopi Allah, maana yake wasengepewa neema za pepo na wala wasingekingwa na adhabu ya samu. Tumeona hii aya ilivyokuja kwa hadf bilfa, famanna, famanna, kuonyesha kwamba kule walivyokuwa duniani wakiwa na hofu, kwa sababu waliulizana, wa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun, walielekana kuulizana habari za dunia. Qalu inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, wakaambiana sisi leo mwatuona kwenye neema hizi kwa sababu duniani kwa watu wetu tuliokuwa nao tulikuwa tukimwogopa mno Allah tabaraka wa taala. Kwa kule kumwogopa, famanna Allahu alaina, ndipo Allah naye alipotuneemesha juu yetu kwa kuipata neema hizi. Ni ile hofu tulioishi duniani ya kumwogopa, tukiambiwa tuswali tumeswali, tulivyoambiwa tufunge tumefunga, tulivyoambiwa twende hija tumeenda hija, tulivyoambiwa tuwatii wazazi tumewatii, tulivyoambiwa tutoe sadaka tumetoa. Yote tulifanya hayo kwa sababu ya nini? Ya kumwogopa Mola wetu tabaraka wa taala na kuiogopa adhabu yake. Tuliishi hivyo duniani. Kinyume chake, maana yake kama mtu anaishi kinyume cha kumwogopa Allah duniani, Allah hatomneemesha wala hatomkinga na adhabu ya moto, takwenda vipata. Allah atulinde na hayo. Hiyo ni mafuhumu mukhalafa ambayo ni inazungumzia katika aya mbili hizi. Inna kunna min qablu nad'uhu, hakika sisi tulikuwa kabla ya hapa tukimuomba yeye na kumwabudu peke yake. Innahu huwa albarru arrahim, hakika yeye ni mwema na ni mwenye huruma mno. Pamoja na kumwogopa, lakini inna kunna min qablu nad'uhu, sisi tulikuwa kabla ya hapa tukimuomba yeye na kumwabudu. Qala ahlul janna, maneno hayo wanasema watu wa peponi. Ay inna kunna fi dunya na'budu Allah wa natadarra'u ilayhi, duniani tulikuwa tukimwabudu Allah na kumnyenyekea. Fastajaba Allahu lana, Allah akakubali maombi yetu. Faatana su'lana, na akatupa masala yetu tuliyoomba, kwa sababu tulikuwa tukimwomba kwa unyenyekevu. Na hapa pia twafanya istinbat kwamba akhera Allah anawapa wale anaowapenda. Sisi tumeelewana? Aya tatu hizi zinatuonyesha kwamba akhera Allah tabaraka wa taala anawapa anaowapenda pekee, lakini dunia Allah anampa anompenda na asompenda. Walau kanat ad-dunya taznu janaha ba'udha ma saqa Allahu al-kafir, kama dunia ina thamani hata ya ubawa wa mbu tu mbele ya Allah, ingelikuwa na thamani dunia japokuwa kwa ubawa wa mbu tu, basi Allah anasema hii dunia hii kafiri asingekunywa maji ya Allah. Dunia ingelikuwa na thamani kwake yeye, Allah asingempa kafiri maji akanywa. Walakin Allah yu'ti dunya man yuhibbuhu wa man la yuhibbuhu, lakini Allah tabaraka wa taala kwa kuwa dunia haina thamani kwake yeye, anampa ampendaye na asompenda pia anampa. Ndipo waweza kuona kafiri ana maisha mazuri kuliko baadhi ya Waislamu. Sio kwamba apendwa na Allah tabaraka wa taala, Innama stidrajuhu, ile ni Allah tabaraka wa taala anamsogeza amkamate. Fa idha akhadhahu lam yuflituhu, lakini akimtia mikononi kafiri yule haponyoki tena, anamkuchulia, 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 anamfanyia istidraji. Lakini akhera, akhera apewa mtu mwenye kupendwa na Allah tabaraka wa taala pekee. Na angalia hizi aya zilizokuja kwenye mtiririko. Watu wa peponi walizungumziana mambo ya duniani kwamba inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin, maana yake waliishi duniani wakiwa na hofu na rajaa kwa Mola wao tabaraka wa taala. Kama mwanadamu anaishi hivyo, maana yake atakuwa yuko kwenye mapenzi ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Haikubakia hivyo, lakini pia wakawa wanamuomba Allah, inna kunna min qablu nad'uhu, tunafundishwa pamoja kwamba tuko kwenye mstari, tuko kwenye ibada, lakini tusiache kumuomba Allah hata ufikie daraja ipi ya uchamungu ya juu kabisa, usiache ibada ya kumuomba Allah. Tumeelewana eh? Usiache kumuomba Allah mara kwa mara, mlilie, hata ikiwa umenyookewa na mambo yako, si mambo yako yamekaa kwenye mstari mazuri, mashaallah, lakini pia usiache kumuomba Allah tabaraka wataala. Angalia hawa watu walikuwa na hofu duniani, walikuwa wakimnyenyekea Allah tabaraka wataala, lakini walikuwa pia wakimuomba na kumwabudu mara kwa mara. Inna kunna min qablu nad'uhu, hakika sisi tulikuwa tukimuomba yeye Allah na kumwabudu. Innahu, hakika yeye Allah, huwa albarru, yeye ni mwema. Ndio maana waona tuko hapa sisi kwa wema wake. Arrahim, tena yeye ni mrehemevu mno. Ndio maana kwa rehema zake watuona tuko hapa. Na haya ndio maana tukasema Qur'ani na hadithi zinaendana sambamba, bali hadithi zimekuja kubainisha mujmal ya Qur'ani. Qur'ani aya zake nyingi zimekuja mujmal, sio mufassal. Aqimu salata wa atu zakata, mujmal, simamisheni swala, toeni zaka. Ha, iko wapi hapo subhana rabbiyal a'la? Iko wapi hapo subhana rabbiyal azim? Iko wapi hapo sami Allahu liman hamida? Iko wapi hapo Allahu akbar? Intikalat. Ukitaka kuvipata hivyo, aqimu sala, ukitaka kuipata hiyo urudi kule kwa Mtume aliposema sallu kama raaitumuni usalli. Fa idha kabbara al-imamu fakabbiru. Mtume akafundisha swala sasa. Imamu anaposema Allahu akbar, na nyinyi fanyeje? Na nyinyi nyuma yake mseme Allahu akbar. Wa idha rakaa farka'u, anaporukuu imamu na nyinyi mrukuu. Wa idha qala samia Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamdu. Wa idha sajada fasjudu. Ni hadithi hizo, sio Qur'ani hiyo. Qur'ani imekuja kwa mujmal, aqimu salat bas. Sasa wale wanaojiita Qur'aniyuna wale dunia ina mambo mengi sana. Ukiwa kusoma kila kitu wewe utaingizwa fikra. Wallahi wanasumbuka ni wale wengi ambao hawasomi wala hawafuriki. Kusoma sio kukaa darasani, hata huko kwenu ni kusoma. Hata huku mlikokaa nyinyi ni kusoma. Tunapozungumza kusoma, sio maana ukakae darasani miaka yako mitatu nini, hata huku pia ni kusoma. Tena unaweza ukapata mengi kumshinda baadhi ya wale ambao wamekaa darasani. Sasa linapokuja vuguvugu la mapinduzi ya baadhi ya fikra za watu, wengi wanaokongwa ni wale ambao hawakai madarasani.
Zinapokuja fikra zinawakumba wale wengi ambao hawakai kwenye madarasa, wao wenyewe hawakukaa klasi wakasoma, hawakuhudhuria kwenye madarasa, saa yote wanajiona wako bize, dunia wameibeba kichwani, sijui wataikuwa lini. Ndio wale fikra inayoletwa, fa kullu ma habba wa dabba, wao wafuata. Umesikia huko, umesikia huko, wao wafuata. Sasa wewe unaosema kwamba hadithi haifai isipokuwa twatosheka sisi na Qur'an, kwani aliyokuambia kwamba hadithi sio wahi nani? Hadithi pia ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, pamoja ni maneno ya mtume aliyotamka, lakini wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, in huwa illa wahyu yuha. Hadithi pia ni wahi, pamoja wahi huu wa hadithi una tofauti na wahi wa Qur'an, una tofauti, lakini yote ni maneno yatokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo aya hii inamalizika na neno Arrahim. Hili ndio nilotaka tulizungumzie, ndio maana nimewarudisha sana kwenye hadithi. Innahu huwa albarru arrahim, albarru min albirri, tumeelewana eh? Arrahim min arrahma. Baada ya kuzungumzia peponi na watu wa peponi namna walivyokuwa duniani wakizungumziana, mpaka mwisho wanasema kwa kukamilisha kwa jina la Allah Arrahim, inna kunna min qablu nad'uuhu innahu huwal barru rahim. Sisi tulikuwa tukimuomba na kumwabudu yeye kabla ya hapa, kwa sababu yeye ni mwema na ni rahimu, na pepo yake hatoingia yoyote isipokuwa kwa rehma zake. Kana kwamba wanaambiana sisi matendo yetu hayakutosha kutuingiza peponi, isipokuwa yeye mwenyewe Rahimu ametaka sisi tuingie peponi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hakuna mtu atakayeingia peponi kwa amali zake, hakuna yeyote atakayeingia peponi kwa amali zake. Qalu hatta anta ya Rasulullah, masahaba kwambia hata wewe hutoingia peponi kwa amali zako? Qala hatta ana illa idha taghammadani Allahu birahmatihi, birahmatihi innahu huwal barru arrahim, birahmatihi arrahim. Rehma za Allah ndizo ambazo zitamuingiza mtu peponi. Huruma ya Allah ndiyo itakayomuingiza mtu peponi. Na hao watu wako wanazungumziana wakiwa peponi, pia wanawawalisha ile ile waliyozungumza Mtume, inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barru arrahim min arrahma, min rahmatillah. Kwani usishangae kwamba matendo yetu sisi pekee hayatakuingiza. Hivi thamani ya pepo ni sawa na hivi tunavyofanya ibada? Hivi ilivyosifiwa, mengine pia hatuyajui, ni mwenyewe Allah anayajua zaidi. Ilivyo hiyo pepo ni sawa na hizi swala tunazoswali wa Wazamgandini, eh? Vile ukianza tu Allahu Akbar, waanza kupiga mahesabu, sijui samaki itawakuta Mgandini kitoka hapa. Yule jamaa viazi jana aliulizia viazi cherema sana, yule leo ukifika yule imamu asoma huko yafikia wakati imamu anamaliza sura Al-Fatiha anasoma sura nyingine, pia hujui aya ya kwanza imamu baada ya Fatiha alisoma sura gani, pia hujui. Kama tutafanya research hapa imamu baada ya swala raka ya kwanza baada ya Fatiha anasoma sura gani, basi waweza kupata watu wachache tu. Watu wengi wanaona sijui alisoma ina twaina yule, sijui alisoma Wadhuha, wallahi nimesahau. Sasa hivi tuko kwenye swala. Sasa swala hizi kweli uzifananishe na pepo ya Allah thamani yake, kama sio huruma yake tu Allah tabaraka wa taala.
Hatta ana illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, isipokuwa tutaingia peponi kwa huruma za Allah tabaraka wa taala. Ataona waja wangu nimewaamrisha kufanya ibada kwa kadiri ya ubinadamu wao wamefanya yale makosa, mimi kama muumba wao mengine na finika finika na wahurumia waja wangu, walikesa, walibaki na njaa. Kwa hiyo haya nawasamehe, ingieni waja wangu, umetekeleza kwa kiasi cha kadiri ya ubinadamu wenu. Hizo ni huruma za Allah, lakini pepo ya Allah ni ghali. Ala inna silata Allahi ghalia, pepo ya Allah ni ghali sana. Kwa matendo yetu haya tu, bila ya huruma yake ni mtihani. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tujalie katika hao. Fadhakkir fama anta binicmati rabbika bikahinin wala majnun, basi kumbusha ewe Muhammad, wakumbushe watu wako kupitia hii Qur'an. Imekuja lakini kuna mafuulu bihi ya kutajwa lishumuli almatlub, ili iwaenee watu wote. Ingelikuja fadhakiri lmuminin, ingekuwa imewatoa watu wengine makafiri na watu wengine. Ingekuja fadhakiri lkafirin, basi ingekuwa imewatoa watu wengine. Allah tabaraka wa taala hakutaja mafuulu bihi pamoja fiili mutaaddi, fadhakir, kumbusha. Akumbushe nani? Akumbushe nani? Maanake kumbusha wanadamu wote, wakumbushe kupitia neema ya Mola wako tabaraka wa taala ambayo ni Qur'an. Fadhakir ya Muhammad bilqur'ani qaumaka wa'idhum bihi, wakumbushe watu wako Muhammadi Qur'ani na wawaidi hao. Fama anta binicmati rabbika bikahini wala majnun, na wala hukuwa wewe katika neema za Mola wako kuwa wewe ni kuhani, wala wewe kuwa ni majnun. Kuhani ni katika watu ambao wana akili nyingi sana. Makuhani ni katika watu ambao wana akili nyingi sana. Yukhbiru bil umuri alghaibiyya min ghairi wahyi, wanaeleza habari za ghaib pasi na wahyi wowote. Kwa hiyo Muhammad, wewe kuwa ni kuhani kwamba unaelezea watu habari ambazo hazina usahihi, wewe sio kuhani, kwamba umewateka watu akili zao ukawaelezea habari za urongo kama wanavyoelezea makuhani. Na hii ni dalili pia kwamba makuhani ni warongo. Sio tuelewana? Tukisema makuhani ni hawa wapiga ramli, hawa waangalia kuja mabao, hawa ni warongo kwa ushahidi wa aya hii, kwa sababu ingelikuwa si warongo, Allah tabaraka wa taala asingemsafisha mtume wake kwamba yeye si kuhani, bali angemwambia kwamba wewe ni kuhani katika hayo mwambia watu, lakini anamwambia yeye si kuhani. Maana yake kwamba sifa ya mpiga ramli na mpiga bao ni warongo, wanadanganya watu. Na maneno haya makafiri walikuwa wakimshutumu nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu ni kuhani. Kuhani maana yake analeta habari za ghaibu, basi kudhania dhania tu na kudanganya watu. Fadhakir, kumbusha wewe Muhammad, fama anta binicmati rabbika, na ukuwa wewe kwa neema za Mola wako bikahini, kwamba wewe ni kuhani, wala majnun, wala ukuwa wewe ni majnun, mwenda wazimu. Na majnuni ni yule ambaye anazungumzia mambo bila ya uhalisia, anajizungumzia tu, mwenda wazimu anajizungumzia, hayana uhalisia wala hayana mantikia. Mwenda wazimu anaweza kukwambia mimi ni mwanamke na yeye ni mwanamume.
Aweza akamwambia mimi niliwahi kujifungua watoto sita, na wakati yeye mwanamume. Maana yake mambo yake hayana uhalisia bila anazungumza. Kwa hiyo ndivyo walivyokuwa Makuraishi na makafiri wakimdhania Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyo amechanganyikiwa. Nafikiri tulieleza katika siku ya kwanza ya sura yetu hii kwamba walipokuwa wakija wageni pale Maka kufanya hija, ilipangwa pembezoni ya njia za kuingilia Maka zote vijana ambao watawazuia watu kusikiza Muhammad, na katika vigezo vyao kwamba Muhammad amechanganyikiwa, ni mwenda wazimu. Kuna kijana hapa amepata masi anaitwa Muhammad, simsikilize huyo, ni mwenda wazimu. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati akizungumza na wengine wakimsikia, wanaoanisha, mbona maneno haya tungeambiwa mwenda wazimu hayalingani na mwenda wazimu wengine, mbona haya yamenyoka? Ndipo walipoona kwamba kutakuwa na kitu hapa kimejificha. Kwa hiyo Allah anamwambia fadhakir, kumbusha, fama anta binicmati rabbika bikani, na wala wewe kwa neema za Mola wako sio kuhani wala majnuni na wala sio mwenda wazimu kama ambavyo wanadai watu wake. Am yaquluna sha'irun, bali wao wanasema kwamba yeye ni mshairi. Natarabbasu bihi raiba almanun, tunamvumilia na kumsubiria yeye kipindi tu cha muda, tunamsubiria yeye kipindi kidogo tu cha muda, itadhihirika hali yake ilivyo. Maana yake muda wake ukifika, sayahliku, atakufa. Fanastarihu minhu, na sisi ndipo tutakapostarehe na vituko vyake. Tumeelewana eh? Kwa hiyo natarabbasu bihi raiba almanun, tunamsubiria yeye kipindi kidogo tu cha kufa. Kifika kipindi chake cha kutoweka na kufa, basi tutastarehe na vituko vyake, kwa sababu ni mshairi, macheni ile mashairi yake vile akisema nun wal qalami wama yasturun, kwamba Muhammad kaja na mashairi mapya, mshairi. Tumeelewana? Lakini vumilieni, atafikia wakati atakufa, mashairi yake nayo pia ataondoka, atakuwa amekufa kama alivyokufa mwenyewe. Natarabbasu bihi raiba almanun, tumsubirieni yeye kwa matukio ya mauti na wakati wa kufa. Atakapokufa basi maisha yake yatakuwa ni kwema. Qul, sema Muhammad, tarabbasu, nisubirieni nife, fa inni ma'akum minal mutarabbisin, na hakika mimi niko pamoja na nyinyi huwa ni wenye kusubiria ninyi nanyi mwangamie. Kama hivyo mnavyonisubiria mimi nife, fa inni ma'akum, hakika mimi niko pamoja nanyi, minal mutarabbisin, kuwa miongoni mwa wenye kuwasubiria ninyi nanyi mfe. Mimi pia kama mnavyonisubiria mimi nifikie mwisho, mimi pia nawasubiria nyinyi, na mwisho wenu nyinyi sio kufa, mwisho wenu nyinyi kuangamizwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kul, Allah anamwambia sema Muhammad, kuambia na tarabbasu, subirini, ngojeleeni kufa kwangu, fa inni ma'akum, na mimi ni pamoja nanyi, minal mutarabbisina, nikiwa miongoni mwa wenye kusubiria kuangamia kwenu. Am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, Allah anasema au akili zao ndio zinazowaamrisha jambo hili la kwamba wewe ni mshairi, wewe ni kahi, wewe ni majnun. Hivi akili zao ndio zinawaamrisha hivyo. Ahlam ni jamu ya nini? Eh? Ahlam ni jamu ya nini? Naam. Ahlam ni jamu ya nini? Au sio jamu hiyo?
Kuna halmun, hulmun na hilmun, ziko tatu hizo: halmun, hilmun na hulmun. Hulmun nini? Anajua hulmu nini? Jamu yake pia ni ahlamu. Hulmu ni ndoto. Waqalu adghafu ahlam, kama ilivyokuja katika surati Yusuf. Waqalu adghafu ahlam. Ahlam ile kule ni tofauti na ahlamu hii hapa, kwa sababu ahlamu ile kule ni jamu ya hulmu, mufradi yake ni hulmu ambayo ni ndoto. Tumeelewana eh? Ahlamu hii hapa mufradi yake ni halmu kwa fatha, halmu. Halmu bi maana ya aqlu, ambayo jamu yake ni hivyo hivyo ahlamu. Alafu kuna hilmu. Hilmu maana yake ni upole. Tuelewana? Hilmu jamu maana yake ni upole. Kwa hiyo ziko tatu: halmu, hilmu, hulmu, ambayo zinakuja jamu zake huwa ni ahlam, kama tulivyozungumzia katika aya hiyo iliyopita, waqalu adghafu ahlam, ni jamu ya hulm. Na hii am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, hadha min halm wa fatha halm, au akili zao ndio zinawaamrisha hizo. Na neno hili pia amelisema mmoja wa washairi katika mashairi yake ahlam, kwa maana ya uqul, akili, akasema hulalu lmuluki libasuna fi ardina wasabighati lada lwagha natasarbilu ahlamuna tazmu ljibala razanatan watakhaluna jinnan idha ma najhalu wa inna lanadribu ra'sa kulla qabilatin wa abuka ala atanihi yataqammalu ahlamuna tazmu ljibala razanatan. Akili zetu sisi zinalingana na milima kiuzito, akili zetu, anasifu kabila yake na familia yake akijifakharisha. Watakhaluna jinnan idha ma najhalu, utatuzania sisi ni majini au wenda wazimu pale tunapokasirika. Kabila letu sisi tukasirika kama wenda wazimu, uweza ukapiga hata mtoto au ukapiga mpaka kuku ukikasirika. Ahlamuna tazmu jibala razana watakhaluna jinnan idha ma najhalu, ndio hii ahlam. Am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, au akili zao zinawaamrisha wao jambo hili la kwamba wewe ni mshairi, wewe ni mwenda wazimu, wewe ni kahin. Am hum qaumun taghun, bali wao ni watu waliovuka mipaka katika kukosa, yaani makosa yao yamevuka mipaka. Wakuita wewe mtume wa Allah kwamba ni shairi, wanakuita wewe mtume ulioletwa na Allah kwamba wewe ni mwenda wazimu, wanakuita wewe kwamba wewe ni kahin. Bal am hum qaumun taghun, ay bal hum qaumun taghun, bali wao ni watu ambao wamevuka mipaka katika kukosa kwao, kumkosea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumkosea Allah tabaraka. Tumeelewana? Am yaquluna taqawwala, au wanasema hao kwamba Muhammad ameitengeneza mwenyewe Qur'an. Taqawwala, ameizungumza yeye na kuiunda yeye Qur'an. Hivi ni kweli Muhammad ameiunda Qur'an? Allah tabaraka wa taala aliwapa challenge kwa maneno yao haya kwamba Muhammad hii mmeishi naye, amelelewa katika mazingira mliolelewa nyinyi na mlioishi nyinyi, bali wengine ni wakubwa kuliko Muhammad. Kama mwasema kwamba Muhammad Qur'ani ni ya kwake, Basi na nyinyi leteni tuone mfano wenu. Tumeelewana? Leteni mfano wenu. Am yaquluna iftara qul fa'atu bi suratin min mithlihi. Challenge ya mwisho ilikuwa ni hii. Mwasema Muhammad kwamba ameizusha Qur'ani, maneno yake sio ya Allah, basi leteni sura moja mfano wa hiyo Qur'ani. Ilikuja mwisho hii baada ya kutangulia challenge mbili ambazo pia zilikuwa zikielezea sura hii. La in ijtama'at al-jinnu wal-ins wa la in ijtama'at al-insu wal-jinnu an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Majini wanadamu wakisaidiana kuunda Qur'ani hii mnaosema kwamba Muhammad ameiunda yeye mwenyewe, majini pia na wanadamu hawatoweza kushirikiana kuleta mfano hiyo. Kwa hiyo wao wanasema kwamba Muhammad ameiunda na ameizusha hii Qur'ani yeye mwenyewe, lakini Allah anasema bal la yu'minun, bali wao si wenye kuamini tu. Wanajua sana kwamba Qur'ani sio maneno ya Muhammad, lakini imani zao zimekuwa dhaifu. Lakini wanajua Muhammad, wameishi na Muhammad, bali wengine walimlea Muhammad, wanajua vizuri haiwezekani maneno haya yaendelee. Na mpaka leo kuna watu wenye itikadi hizo, mpaka leo kuna wanadamu wanaohisi kwamba Qur'ani sio maneno ya Allah, ni watu waliokuwa na upeo mkubwa wameunda maneno haya wakaleta Qur'ani, lakini mwenyewe Allah anasema ni maneno yanatoka kwao. Walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah anasema ingelikuwa inatoka kwa asiyekuwa yeye Allah, basi ingegundua Qur'ani na mgongano ndani yake, lakini hakuna mgongano, bali yaliyoelezwa na Qur'ani yote yametokea yote, na mengine yatatokea, na mengine yatatokea. Tulieleza hapa kisa cha Abu Lahabi, sura ile imekuja, Qur'ani ilimzungumzia Abu Lahabi akakufa kafiri na amekufa kafiri. Qur'ani imezungumzia pikipiki, magari, treni, ndege. Kipindi hicho yakizungumzwa hivyo ilikuwa wanaona ni urongo, leo twayapanda magari, matreni, mapikipiki yako kwenye Qur'ani imetajwa. Ni vitu ambavyo kama leo utamfufua Abubakari au Umar ajeone magari na treni, wakati kipindi hicho aya hizo anazisoma kama kutafuta radhi, lakini hajui itakuwaje vipando hivyo. Lakini leo tuona vipando vya maajabu vilivyobashiriwa miaka hiyo, dunia iko kwenye kisa. Utasema hii Qur'ani maneno ya mwanadamu, utakuwa una akili. Qur'ani imezungumzia maraja al-bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, kuna makutano ya bahari mbili. Leo wavumbuzi eti ndio watuambia sisi na watu wa wasifu, sikia bahari zimeungana huko, ya maji tamu na maji chumvi na ikadhalika. Jamani, Qur'ani imezungumza tokea nyinyi mwambiwa mlikuwa ni manyani kipindi hicho. Maana wazungu walienda mpaka wakaona watishe watu sasa kwa binadamu wa kwanza alikuwa nyani, na tumesomeshwa kwenye maneno. Sasa hao wazungu wa juu juu juzi juzi tu kupata teknolojia watudanganya hivyo. Je, ingelikuwa huyo Muhammad wa kipindi hicho, si tungeona maajabu makubwa ya udanganyifu? Kama hao wazungu wa juzi juzi tu teknolojia imekuwa kubwa, watuambia binadamu wa kwanza alikuwa nyani. Sasa ingelikuwa ni maneno ya Muhammad haya kipindi hicho cha kiza kabisa, si tungeambiwa sisi tulikuwa asili yetu jongoo kabisa, sio nyani, maana nyani pia ina afadhali. Lakini angalia Qur'ani ilivyonyooka. Qur'ani inazungumzia mtu wa kwanza alikumbwa na udongo, naingia akilini, lakini nyani tena tukachorewa kwenye vitabu.
Jinyani hilo kwanza latembea na miguu miwili, miguu minne, alafu kuna kipindi likafikia likawa linatembea na miguu minne, lakini ya mbele ya kidogo kidogo chini lainuka hivi. Likachora picha la tatu, jinyani limeinua mikono laenda miguu miwili, lakini limeenda mpaka likaja simama kabisa jinyani, mikono iko juu, lakini limebakia na mkia, likaenda mkia ukaja katika tu akawa mwanadamu. Na wenyewe tulikuwa tufanya mitihani na kwa pasi, kuulizwa binadamu kwanza asili yake ni nani? Ukiandika udongo umekosa, andika nyani. Tena jinyani lenyewe lina sura ya Kiafrika. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah, ndio maana haipitwi na muda. Yaliyozungumziwa yote muda ndio inaikuta Qur'ani tayari imeshazungumza kila kitu. Kwa hiyo Allah anasema am yaquluna taqawwala, bali wao wanasema kwamba Muhammad ameizusha Qur'ani mwenyewe. Bal la yu'minun, Allah anasema bali wao hawaamini tu, lakini wanajua fika kwamba Qur'ani sio maneno ya Muhammad. Falyatu bihadithin mithlihi, basi na walete maneno mfano wa hiyo Qur'ani. Kama kweli Qur'ani maneno ya Muhammad ameyazusha, falyatu bihadithi mithlihi, na wao walete basi maneno mfano wa hayo Qur'ani, kwa sababu wao si pia mabingwa wa lugha ya Kiarabu. Wao si walikuwa wakishindana kwenye maradhi ya lugha ya Arabia. Falyatu bihadithi mithlihi in kanu sadiqin, ikiwa wao ni wakweli wanaoyasema kwamba Qur'ani Muhammad ameizusha. Falyatu bihadithi mithlihi. Tusimame hapa tumwombe Allah tabaraka wa taala atujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.